Basi mke ni kitu cha maana sana.
So a wife is a very precious thing indeed.
Mungu ndiye aliyesema kila apataye mke apata kitu chema,
It is God who said that whosoever finds a wife finds a good thing,
naye ajipatia kibali kwa Bwana.
and he finds favor before the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile uliweke moyoni hilo,
That one keep in your heart because it comes from God.
maana linatoka kwa Mungu. Alisema kila apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Mungu.
He said, "Whosoever finds a wife finds a good thing, and he finds favor before the Lord."
Sasa neno hilo ulitunza wewe unayeoa.
So that word, you keep it, you who is marrying.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujue ni neno lilitoka kwa Mungu na Mungu ndiye ameliagiza
You know it's a word that came from God, and it's God who commanded that
likubaliwe na kila mtu anayeoa.
to be accepted by everyone who marries, to observe that word, to know that a wife, God has said, whosoever finds a wife finds a good thing,
Atunze neno hilo, ajue mwanamke, Mungu amesema kila mpataye amepata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
and he finds favor before the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza unapata kibali kwa babake na mamake.
First of all, you find favor from the father and mother.
Kwanza unapata kibali kwa ndugu zake.
First of all, you find the favor from his siblings.
Kwanza unapata kibali kwa baba zake wadogo, kwa wajomba zake, kwa nyanya zake, unapata kibali.
Then you find favor from her uncles and the uncles, from the grandmothers. You find favor.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kibali hiki kimetoka kwa Mungu, hakitoki kwa mwanadamu.
That favor has come from God. It does not come from man.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mkeo.
It is your wife.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna mtu yeyote anayeruhusiwa kuuliza neno juu yako na mkeo.
There is no one that is allowed to ask something about you and your wife.
Hata ukataka kutembea naye umemshika mkono,
Even if you want to walk holding hands, there is no one who will say, "Why is this one doing this?"
hakuna mtu atakayesema mbona huyu naye anafanya hivi. Kwanza utakuwa na hatia.
Because you'll not be guilty.
Unaulizaje mtu na mkewe?
Why are you asking someone with his wife?
Wale ni mwili mmoja, wameunganishwa na Mungu.
They are one flesh. They have been united by God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.